Tulichoona ni nini? Tumeona vifungashio katika mtaro na baadhi ya maeneo ya pembeni ambapo mkurugenzi Dr. Komba hapa amesema vizuri, vingine haviruhusiwi. Tumeona mifuko ya plastiki kwenye mtaro. Tumeona chupa za plastiki. Lakini surprisingly kidogo tumeona maji taka kwenye mtaro. Sasa mambo yanafikirisha. Yaani msimu wa kiangazi alafu maji kwenye mtaro yametoka wapi? Kwa hiyo natafakari kwenye mitaro wakati wa kiangazi kuna maji. Lakini inafikirisha, sivyo? Inafikirisha. Kwa hiyo tathmini hii fupi inatuambia nini? La kwanza inatuambia tuna kauli mbiu, tuna slogans na nini, hatuzisimamii. Hatuzisimamii. Na nani wa kusimamia? Tunao viongozi kwenye ngazi zote mpaka kwenye ngazi ya msingi chini kabisa huko. Tuna viongozi wa mitaa, Mheshimiwa Mabalozi, tuna watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, tuna maafisa afya, tuna maafisa mazingira na tuna bosi wao mkuu wa idara ya mazingira pale. Lakini kipekee sana tuna wadau wa mazingira, tuna vikundi vya mazingira, tuna makampuni ya mazingira. So what's not happening? Nini hakitokei mpaka kuna hali kama hii? Tunahitaji tuimarishe usimamizi. Mambo haya tusiyafanye kwa sanaa. Tuna haja ya kuimarisha usimamizi. Tathmini yangu nafikiri iko sawa sawa, eh? Tunaweza tukakubaliana kwenye picha tuliyoiona. Kwa hiyo la tatu nililisema ni kutoa rai sasa. La kwanza kwa wananchi wote kwa ujumla wetu, usafi wa mazingira, usafi wa maeneo yetu iwe ni tabia. Isiwe tunafanya usafi kwa matukio kama haya na kupiga picha na kuposti kwenye mitandao. Iwe ni tabia yetu. Ndugu zangu, mitaro hiyo mara nyingine watoto wanacheza pembeni humo mpira. Wote tumekuwa katika mazingira hayo. Unaweza mpira ukaingia kwenye mtaro, wakaingia pale kuokota ule mpira, wala hawavai gloves kama nyewe mlizovaa hapa, wala hawavai boots, wanaingia katika mazingira yale yale. Mule watakutana na vihatarishi vya afya, bacteria na kadhalika, na ndio hapo wanakuwa sasa ni conductors, wanachukua na kutuletea majumbani. Wanaweza wakaugua wenyewe, na mara nyingine Mungu huwa anawalinda. Wanaweza wao wasiugue, lakini wakachukua wakawapelekea majumbani. Ndio vipindupindu na kadhalika vinatokea hapa. Kwa hiyo iwe ni tabia yetu kufanya usafi, tuondoshe uchafu wote mara zote katika maeneo yetu. Ikiwa ni tabia yetu, hutahitaji kuelekezwa, utaona ni wajibu kuishi katika mazingira safi na salama. Nitoe rai kwa wafanyabiashara, tufanye usafi katika maeneo yetu na zile nyuza tano tulizoambiwa hapa. Lakini zaidi kabisa tuwe na vifaa vya kutunzia uchafu. Kitegemea nilipopita leo hapa nione pengine kuna ndoo au machuma yale makubwa ya kutunzia taka, ili makampuni na vikundi vikija wanachukua kuna maeneo ambayo taka zimefanya nini, zimetunzwa. Lakini hapo unaangalia kwa haraka wala huoni mazingira hayo. Lakini tatu, niwataki sana watendaji, wakurugenzi wa mitaa, wakurugenzi wa kata, wanaitwa watendaji wa kata na mitaa. Simameni kwenye nafasi zenu, mpite mkague mazingira haya kwa kushirikiana na maafisa afya. Kwangu jambo hili ni changamoto, lakini pia ndani yake ni fursa, kwa sababu tuna sheria ndogo budi kufanya nini? Kuisimamia. Kwa mazingira yana uchafu, ziko fine kutoka 50,000 mpaka 300,000. Tena kwa mtu ambaye anakutoa mara mbili mara tatu bado hai-improve, kutoka 300,000 mpaka milioni, sheria ndogo inaruhusu. Kwa hiyo kwa upande ni changamoto, lakini ndani yake ni fursa ya kupata mapato kutokana na watu ambao wanakuwa wakaidi kwa kufanya mazoezi ya usafi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo niwaombe sana tusimamie jambo hili kwa karibu. Lakini nne, niombe vikundi vile vya usafi viwajibike na vitekeleze majukumu yao kadiri walivyoomba kufanya kwenye halmashauri. Na nisema hili nikiunganisha na makampuni ya usafi.
Wakati mwingine si vema tunafanya mazoezi ya usafi kama haya alafu tuende kwenye maeneo ambayo kuna vikundi au kuna makampuni na tunayalipa kwa ajili ya kufanya nini? Usafi, alafu hawafanyi usafi. Alafu tunasema tunafanya usafi wa jumla leo kwenye sehemu ambayo kampuni fulani ipo. Tunataka tuone thamani ya fedha. Kwa niwataka walioingia mikataba na makampuni haya, hususan mkurugenzi wa jiji na wadau wengine, kuyasimamia makampuni haya, na wakati mwingine ukiona kuna maeneo ya uchafu, mwakate mapato yao au commitments zenu kutokana na uchafu huo, wapunguzie malipo ambayo mnayafanya. Labda hiyo itafanya waamke na wafanye usafi kama inavyotakiwa. Lakini la mwisho niombe makampuni ya usafi, tungetamani kuona magari ya usafi, magari ya kuchukua uchafu yawe ni magari mazima, sio gari lenyewe la kuchukulia uchafu na lenyewe pia lina pembeni linaacha uchafu nyuma yake, au kutoa harufu au kupeperusha vifungashio na kadhalika. Kwa niombe tuwasimamie kwa karibu.